Klabu ili iweze kuendeshwa inahitaji misingi ya biashara. Tupo kwenye anga ya mabadiliko ambayo inahitaji kujiendeleza yenyewe. Mimi ni mmoja wa watu ambao naenda kumshauri rais pale mbele. Unapofanya ujenzi wa uwanja lazima uweke knowledge ya biashara. Kwa hiyo elimu yangu ya biashara itaenda kumshauri rais ili tutimie malengo yetu yale ambayo yatatuletea faida ndani ya klabu yetu. Unapofanya usajili pia ni biashara. Unamnunua shilingi ngapi, unauza shilingi ngapi, klabu inapata nini? Kwa hiyo niseme wazi, uzoefu nilionao kwenye biashara nitauchukua kwenda kuweka pale ndani ya klabu yetu na kuweza kumshauri rais ili klabu yetu iweze kuwa imara zaidi na kuweza kuleta maendeleo makubwa ndani ya klabu yetu. Lakini kama nilivyosema awali, mimi nimetokea kwenye matawi huko mliko nyinyi wajumbe wenzangu, nafahamu changamoto za matawi. Kwa hiyo na hakika kabisa mtaponipa ridhaa yenu, hizi changamoto zetu basi zitapata utatuzi wa moja kwa moja na kwa haraka sana. Niwape mfano mdogo. Niwape mfano mdogo sana. Leo hii klabu inazindua jezi. Jezi duka letu la Jangwani inauzwa 40,000. Ikifika Tegeta jezi 60,000 au 70. Kwa nini nisiende kuishauri klabu, uongozi wetu, tukawa tuna duka Ilala, tukawa tuna duka Temeke, tukawa tuna duka Kinondoni, kanda zetu zote za Dar es Salaam na mikoa mingine, tukawa tuna maduka ambayo tuepushe ulanguzi. Hizi ni moja ya changamoto ambazo kwenye matawi nimeishi nazo. Yapo mengi, lakini kama nilivyosema, sitaki kupoteza muda wenu. Nataka nikufuate mama tawini, uniambie tawi lina changamoto gani, tunatatua vipi, vipi nikawakilishe kule ili klabu iweze kuwa na uwakilishi mahiri. Kwa kusema hayo machache, niruhusu niishie hapa, lakini pia niwaombe kwamba Mshindo Msolla ni mtu ambaye anafikika kwa kunifata, kwa kuwafata, na nitaendelea kuishi hivyo ili mradi kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata wawakilishi sahihi, wawakilishi wanaofikika, wawakilishi ambao wana maono makubwa, hali na wenye hali ya kufanya klabu yetu iende mbele. Asanteni sana.